Asante sana kuungana nasi kutoka Washington DC. Hivi leo katika Washington Bureau tunaanza na taarifa kuwa viongozi kutoka mataifa 150 walikutana mjini New York hapa Marekani katika kikao cha kila mwaka cha Umoja wa Mataifa kujadili masuala mbalimbali yanayokabili nchi zao. Lakini masuala makuu yaliyojadiliwa ni pamoja na suala la wakimbizi, uhamiaji na vile vile mabadiliko ya hali ya hewa. Mwenzangu BMJ Muridhi alikuwepo katika kikao hicho. BMJ, kwako, hebu tueleze yapi yaliyotokea huko.
Kwa hakika Mary, mkutano wa 71 ulifanyika hapa kukiwa na ulinzi mkali baada ya bomu lililolipuka karibu kilomita 1 kutoka hapa tulipo nje ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa, huku viongozi wa nchi mbalimbali wakielezea jinsi ambavyo wameshughulikia masuala ambayo yalizungumzwa hususan katika kikao cha 70 kilichofanyika mwaka jana.
His Excellency Mr. Ban Ki-moon.
Akiufungua mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon aliyezungumza kwa mara ya mwisho mbele ya baraza hilo alilaani serikali ya Syria kwa kuendelea kuwatesa raia wake na kutoa wito kwa mataifa ya dunia kutafuta suluhisho la haraka kwa mzozo huo.
Vita vya Syria vimesababisha idadi kubwa ya vifo na kuzuka hali mbaya kabisa ya ukosefu wa udhabiti. Hakuna suluhisho la kijeshi.
Rais wa Marekani Barack Obama naye alihutubia kwa mara ya mwisho pia kama rais wa Marekani na alizungumzia masuala mengine akizingatia zaidi jinsi utandawazi ulivyobadili hali ya maisha ya watu na kuzungumzia juu ya masuala mbalimbali duniani.
A world in which 1% of humanity
Dunia ambayo 1% ya binadamu wanadhibiti utajiri ulio sawa na ule unaodhibitiwa na asilimia 99 haitoweza kuwa na uthabiti. Ninafahamu mwanya kati ya matajiri na masikini si jambo la leo, lakini teknolojia ya leo kupitia simu inatuwezesha kuona jinsi wenye uwezo mkubwa wanavyoishi.
Obama aliwarai viongozi wenzake kutilia maanani umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa kwa madhumuni ya kuboresha maisha ya raia wa nchi zao. Mbali na masuala hayo ya kimataifa, vilevile kumekuwa na mikutano ya pembeni hapa New York, viongozi wakizungumzia masuala nyeti ambayo ni pamoja na uhamiaji, wakimbizi na hali ya ongezeko la joto ulimwenguni. Viongozi wa nchi mbalimbali waliwasilisha ripoti zao na kueleza yale serikali zao zimefanya katika juhudi za kutokomeza umaskini kwa raia wao kama mojawapo ya malengo ya maendeleo endelevu. Rais Yoweri Museveni wa Uganda alielezea kuridhika kwake na kauli mbiu ya mwaka huu kuhusu malengo ya maendeleo endelevu.
At last,
Tuna furaha kuwa hatimaye ajenda ya dunia hivi sasa inagusa masuala ambayo ni muhimu katika kuleta mabadiliko kwa jamii zilizochochea mapinduzi ya viwanda, hususan kujumuishwa kwa nishati katika orodha ya SDG. Ni tofauti na ajenda ya zamani.
Mkutano huo juu ya wakimbizi ulimalizika kwa viongozi kutoka mataifa 193 kutia saini tangazo la New York linalotoa wito wa kuongezwa kwa jitihada za kuboresha maisha ya wakimbizi duniani. Lakini licha ya Kenya kutia saini tangazo hilo, wawakilishi wake waliendelea kushinikiza jamii ya kimataifa kuongeza ufadhili na kutimiza ahadi zao za awali. Naibu wa rais wa Kenya William Ruto akiliambia baraza hilo kwamba nchi yake haiko tayari kubatilisha uamuzi wake wa kufunga kambi ya Dadaab, hatua ambayo imezua utata huku baadhi ya wadau wakitaka nchi hiyo kubadilisha msimamo wake. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Amina Mohamed aliambia Sauti ya Amerika kwamba sasa ni jukumu la jumuiya ya kimataifa kusaidia Somalia ili kuhakikisha kuwa wakimbizi wanaorejea makwao wanapata makao salama.
Like His Excellency the Deputy President said,
Kama naibu rais alivyoeleza, wakimbizi 27,000 tayari wameondoka, 100,000 wako tayari kuondoka.
27,000 have gone, 100,000 are registered and ready to go, right? So that process is ongoing. And we have put in 10 million ourselves, $10 million, which is 100 million Kenya shillings, because we actually believe in it.
Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea na tumetoa dola milioni 10 zetu kwa sababu tuko tayari kutekeleza uamuzi huo.
And we have signed a tripartite agreement with the government of Somalia and with UNHCR.
Tumetia saini mkataba na serikali ya Somalia na shirika la wakimbizi la UNHCR.
So it's something we are doing together.
Kwa hivyo ni jambo tunalofanya pamoja.
We're doing the whole operation.
Suala la athari za mabadiliko ya hali ya hewa pia lilipewa kipaumbele, hususan kuhusu azimio la Paris ambalo Ban alisema lilikuwa limetiwa saini na zaidi ya mataifa 55. Hayo ndiyo maswala ambayo yamejiri katika mkutano wa 71 wa Umoja wa Mataifa hapa New York. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, New York.
Naam, na taarifa yake BMJ Muridhi basi ndio inakamilisha kipindi chetu cha Washington Bureau siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea makala ya leo, naitwa Mary Mgawe na kusihi tuonane tena wiki ijayo.